Sisi tumeona kwanza kuna umuhimu ya kuingia na kutoka. Ya pili, ukiangalia ile nchi kwa ujumla, idadi ya ndege commercial flights ambazo zinaingia kule ni ndogo. So leo ukipata changamoto yoyote lazima uwe na option B, na kule hamna plan B. Ndio maana tumeamua kukodisha ndege. Na ya tatu, tuna mechi tarehe 16 ya marudiano, na lazima tujipange, tuwe nyumbani, tuwe relaxed. So tumesema tukiangalia pia kile ambacho kilitokea kwa Namungo, sio experience nzuri. Tunajua kulikuwa na suala kubwa la COVID kipindi kile na masharti ya nchi, but tumeona lazima tujikinge kwenye kila eneo. Ndio maana tumeamua timu iende na private charter, tukae tu siku moja na nusu, tucheze mechi turudi. Muhimu ni kushinda mechi huku na kumaliza malengo yetu huku, ili tukiingia kwenye group stage mwezi wa pili tutakuwa tunacheza kwa amani.
Ukiyazungumzia mafanikio makubwa ya Simba Sports Club kwenye mashindano ya CAF Champions League kwenye miaka ya hivi karibuni ni kufika kwenye hatua ya robo fainali. Pengine msimu huu nini ambacho mmejidhatiti kuhakikisha kwamba Simba inatoka pale ilipofika na kupiga hatua zaidi, pengine kutinga nusu fainali?
No, kikubwa ni kuendelea kwanza kuimarisha kikosi chetu na ukubwa wa Simba kwenye mashindano. Unajua leo ukimfunga Al Ahly dunia nzima inakujua. Kasoro.